Ilikuwa sherehe mzuri na tunashukuru, lakini kinyume ya hayo, kumbe yeye alikuwa anataka kujilaunch kule Nyanza, kwa sababu asubuhi yake alikuwa Kisumu na ameanza siasa campaign officially ya 2027. Sasa hii nimeona akikemewa na vijana wa kule Kondele, kwa sababu kule Kondele wanasema ni kweli unamuunga baba mkono, lakini hatukujua kwamba kwa uje tena tuandae hapa, you start launching yourself in Kisumu as our presidential candidate. Na hapa tuelewane, hata sisi, mimi sina haja na hii maneno yanaongelewa na watu wengine huko wa kusubua subua. Huyo ni senator wa Bua, watapambana naye. Tusipochunga Zakayo atatuweka safari ya kuongea mambo ambayo haina maana kwa Wakenya, na yeye ataendelea kufanya campaign ya 2027. We have only two sides. Kenya imekatwa sasa mara mbili. Mara mbili. Na wewe mwenyewe uamue kwa kichwa yako uko side gani. Either wewe uko kwa operation Okoa Zakayo na Gachagua, ama uko operation Okoa Kenya. Nyinyi mko operation gani? Kwa Kenya ama Gachagua? Ya wale wa Kenya wainue. Mwenye anatuongoza katika operation Okoa Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka. Ukitaka kumuita official leader, shauri yako. Kama hutaki kumuita, shauri yako. Ukweli ni kwamba Kenya ni mara mbili. Moja iko na Zakayo huko, ingine iko na Kalonzo pande hii. Halo? Hii kitu tufanye iwe rahisi. Kitu iwe rahisi. Either uko na Zakayo, mwende pamoja mkauze Kenya pahali mnataka kwenda, ama uko na Kalonzo kuokoa Kenya. Aibu gani hii? Tunaona wakipatiana pesa kule Kisumu ili watu wahudhurie mkutano yake. Na hapa vijana hawawezi wakaenda university kwa sababu, sorry, this thing is heavy. Hiyo kitu ni mzito bwana. Unaanza. Hello? University education, watoto wetu, vijana wetu hawaendi shule. Kwa sababu gani? Ameleta sijui birds. I don't even understand. Fee structure that is impossible.